Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Shughuli za masomo zimetatizika mapema hii leo katika shule ya msingi ya Nanderema, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, baada ya wazazi wa katika shule hiyo kuandamana na kufunga lango kuu la shule hiyo ili kumzuia mwalimu mkuu pamoja na naibu wake kuingia humo.
Ndio tuposti zile results za
Wazazi hao wanadai kuwa
shule. Lakini la kushangaza, mwalimu mkuu alivyokuja wakafukuza huyu kijana. Sasa ikapatikana hawa walimu hawataki tena kusaidia hii shule. Watoto ndiposa tumeona watoto sasa wameanguka. Tumetoka mean score 245 point something mpaka 212. Kwa hakika ni jambo la kutamausha sana.
Madam wako hapa pia ni mwalimu mgonjwa ambaye anapiga watoto sana, anapiga watoto.
Akili yake ni mbaya.
Akili yake sio mzuri, na huyu mwalimu tunataka atoke katika hii shule, pamoja pia na madamu wengine pia wanatusi watoto, wanapiga watoto ovyo ovyo. Tunataka hawa walimu watoke katika hii shule, hata na huyu senior teacher pia atoke.
Watoto wetu wote wamepoteza, wameanguka mtihani. Kutoka Samia tumekuwa nambari 70 kutoka kwa nambari 73. Sasa sisi kama wazazi tumeshangaa ni kwa nini, na kila siku wazazi wanatusukuma, walimu wanatusukuma tutoe pesa ya tuition, mara ya nini, mara ya nini, lakini mwishowe watoto wetu wameanguka mtihani. Sasa tunataka kujua ni nini kinachoendelea katika shule yetu hii.
Iko shida. Even sometimes I shared with the parents, sometimes. Yeah. Nilikuwa nawaambia ukweli, tuko na shida kwa hii shule. Kuna shida. Yeah. Hawantaki, si walikuwa wanasema nitafute transfer niende. Headmaster ananiambia hivyo. Eh? Yeye ndiye ananiambia, ndiye anaandika.
mtazamaji, wazazi hao walikuwa wamewalaumu walimu hao wawili ambao wanaishi katika shule hiyo kwa kuchangia katika matokeo ambayo hayakuridhisha ya wanafunzi ambao wanasoma katika shule hiyo. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba siku moja tu baada ya seneti kupitisha mswada kubadilisha katiba, yani BBI, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Murang'a wamefanya maandamano huku wakiwakashifu viongozi wa kaunti hiyo akiwemo Seneta Irungu Kang'ata na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa kupinga mswada huo wa BBI bungeni. Wananchi hao ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu walifika katika uwanja wa Ihura ambapo mzozo ulitibuka kati ya wale ambao wanaomuunga mkono ama wanaounga mkono mswada wa BBI na wale ambao wanaopinga. Hata hivyo, maafisa wa polisi walifika katika eneo hilo na kutawanya umati huo. Haya yanajiri huku safari ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi ya kuibadili katiba ikionekana kufika kilele, huku uamuzi wa mahakama unaposubiriwa hapo kesho.
Na Ndindi Nyoro na Irungu Kang'ata kwa sababu walienda bunge, Ndindi Nyoro akadanganyana, watu wa Kiharu walimtuma ati wakamwambia Kiharu hatutaki constituency. Kiharu mnataka constituency nyingine? Kiharu mnataka BBI? Kwa hivyo hamkutuma Ndindi. Tunampatia Ndindi Nyoro siku 7 na asione kama ni mchezo. Sasa tutamobilize watu wote. Hiyo ofisi yake si ofisi ya Ndindi Nyoro juu ametuma watu wake hapa. Hiyo ni ofisi ya watu wa Kiharu.
Mambo ya bursaries haingii vizuri, mambo ya scholarship haziingii vizuri kabisa, mambo ya barabara, mambo ya maji, kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Juzi ametukasirisha ya kwamba anapiga no to BBI wakati Murang'a tunatoa karibu bilioni 1 kabisa.
Na kando na maandamano hayo, mtazamaji, kwa mwanafunzi Judith Atieno kutoka mtaa duni wa Kiandutu pale Thika, kaunti ya Kiambu, chimbuko la mtaa wake alikuwa kizingiti cha kufanya vyema katika matokeo ya kidato cha 4. Atieno ambaye mamake ni mchuuzi wa samaki mtaani Kiandutu alipata alama 74, hii ikiwa ni A-. Baadhi ya changamoto ambazo amezipokea ilikuwa ni kulipa karo katika shule ya upili ya wasichana ya Ng'arari ya kaunti ya Murang'a. Atieno ambaye anataka kusomea taaluma ya dawa katika chuo kikuu cha Nairobi aliwashukuru wazazi wake kwa kujibidiisha licha ya kukumbwa na kipindi kigumu na kuhakikisha anapokea masomo yake na kuahidi kuendelea na masomo yake na kufanya vyema zaidi.
Vile naweza himiza wanafunzi ambao wanatoka hiki kitongoji chetu cha Kiandutu ya kwamba wanaweza fanya bidii, na pia ukifanya bidii matokeo yatakuwa mazuri, yatakuwa mema. Na Judith ametufunza ya kwamba Sio eti kwa sababu wewe ni msichana huwezi fanya bidii ama huwezi pata matokeo mazuri. Aidha ukuwe msichana ama pia ukuwe kijana, haimaanishi ya kwamba kama uwaishi Kiandutu hauwezi pata matokeo mazuri. Hapa Kiandutu tumekuwa tukipata wanafunzi ambao wanafanya vyema. Kama waweza kumbuka miaka 2 iliyopita tulikuwa na msichana mwingine pia alikuwa anaitwa Akinyi, alikuwa tu ametoka hapa Kiandutu na alipata alama ya A.
I realized when I was in Form 4, in class 4, that I'm very good in academics. So nikaanza kutia bidii, nikatia bidii. Nika class 8 nika score 368. I was expecting Equity watani sponsor, but they did not sponsor me for some reasons I don't know. Then mama akaanza kunilipia school fee with difficulty when I was in Form 1, Form 2, I joined Dreams LVCT, where they were helping my mom to pay part of my school fees, and the rest mama alikuwa analipa akiwa na dad. Then unfortunately in 2019 my dad passed away. So mamangu akabaki peke yake, na nikisoma I'm seeing my mom struggling, na najua the only thing that can change my world is academic. So nikatia bidii kabisa.
Sasa tulikuwa tumekaa, mamake naye akaleta vitu kwa soko, akasema hii gedha yangu inaisha masaa ya kazi. Tukakaa hapo kidogo, tukamwambia, mamake akamnunulia credit, akamwambia hebu sikiza, utakuja kunielezea kwa barabara. Dakika kidogo kama tujatoka, msichana alipiga nduru mpaka tukakimbia mbio tukidhania labda exam yake wamekata. Sasa kufika akapeana simu, mam, ndio hiyo simu chukua. Yani alikuwa na furaha ile ingine ile mbaya, mpaka alilia karibu nusu saa kama msichana analia. Sasa hapo tulifurahia kulingana na venye mamake alikuwa anapitia.
Na bila shaka ni habari njema kwa licha ya wakati mgumu kumkumba mwanadada huyo, lakini anaibuka kidedea na kufanya vyema. Wengine kuhusiana na taarifa hiyo pia ni kuwa licha ya kukosa walimu kwa zaidi ya miaka, Amina Hire ni miongoni mwa wanafunzi ambao waliopata alama ya A hapa nchini. Mwanahabari Hamza Yusuf anaarifu jinsi matokeo ya Kaskazini Mashariki yaliweza kunawiri licha ya changamoto chungu nzima.
Amina Hire ametajwa kuwa mwanafunzi wa kwanza wa kike katika matokeo ya KCSE mwaka jana eneo la Kaskazini Mashariki. Japo hakupata fursa ya kukamilisha baadhi ya somo kwa sababu ya kukosa walimu katika shule ya NEP, Amina alipata alama ya A.
So happy, alhamdulillah, I'm so happy and also so surprised that despite being and suffering from lack of teachers over I think the last 2 years, and alhamdulillah, I managed it.
Shuleni Amina alipokelewa kwa shangwe na nderemo. Kwa zaidi ya miaka 20 shule hii haijapata alama ya A. Hire akionekana kuwa mwenye bidii na heri njema.
But the glory was lost in between somewhere for some certain reasons. There's more to be expected. There will be more A's. This is just a start from NEP Girls.
She might bring the first A minor, but I'm sure they're going to be more better grades than that. And inshallah, we look forward to working harder than that and producing better grades next year, inshallah.
Amina anategemea mama mzazi tu, kwani alipoteza baba akiwa na umri wa mwaka mmoja.
Cid kale ku tiirsan tahay oo Ilaahay ka heena malahan.
Huyu ndio mtoto wangu wa pekee. Naomba Mungu afungue milango ndio mtoto atimize ndoto yake, maana sina uwezo.
Akhris ay soo bogtay oo.
Fatuma Aden Maalim aliibuka mwanafunzi wa pili bora na alipata alama ya A. Mazingira tata ya Garissa hayajamnyima fursa ya kuandikisha matokeo bora.
I really want to become a good doctor, not just any doctor. I want to pursue a course in clinical medicine, specialize in surgery, and I really like to fulfill my parents' dreams. They also wanted me to become a doctor.
Shule ya upili ya Gedi mpakani mwa Kenya na Somalia imeandikisha rekodi mpya ya mwanafunzi wa kiume bora wenye alama ya 79 nukta. Shule hiyo iliyoko kambi ya wakimbizi ya Ifo pia imekuwa na changamoto ya walimu kwa kuwa iko kilomita chache kutoka taifa la Somalia.
We have tried our level best despite of the challenges we face, which include insecurity, which you know in the area there's always insecurity that causes a lack of adequate teaching staff, as many teachers have the fear of insecurity threat. That's why we normally have these challenges of now when it comes to absorbing teachers in our area, it's a bit difficult.
Mauaji ya walimu 28 katika barabara kuu ya Garissa Mandera Novemba mwaka 2014 ilifungua kurasa ya masaibu kwa wanafunzi wengi wa ukanda huu, kugura pamoja na kususia kazi kwa walimu. Na kwa kuwa kaskazini mashariki imeshuhudia kipindi tulivu kwa miaka mitatu sasa, matumaini ni kwamba walimu watarejea ili wanafunzi kupata masomo bila tashwishi. Hamza Yusuf, KTN News, Kaskazini Mashariki.
Kwingineko, viongozi kutoka kaunti ya Kiambu wakiongozwa na mbunge wa Kiambu Jude Njomo wametoa wito kwa wizara ama waziri wa fedha hapa nchini Ukur Yatani kuharakisha kutoa pesa za maendeleo ya maeneo bunge, huku akisema kuwa wamechoka kungoja, kwani wanafunzi wengi haswa wanaotegemea zile fedha kwa masomo wanaendelea kuhangaika. Ameongezea kusema kuwa kaunti ya Kiambu imetengeneza kamati ya kuchunguza wanaofaa kufaidi na pesa hizo ili kudhibiti mwingilio wa wanafunzi kutoka maeneo bunge mengine. Ameyazungumza haya katika shule ya upili ya Ting'ang'a, kaunti ya Kiambu, wakati akipeana hundi ya shilingi milioni 32.5 inayonuiwa kuwasaidia wanafunzi 5,500.
Inatahadharisha Treasury ya kuwa waache kucheza na pesa ya CDF. Pesa ya CDF lazima ikuje in a timely version, lazima ikuje wakati ambao inatakikana, lazima ikuje ile kiasi ambayo inapatikana. Tumechoka saa yote kuwapigia magoti. Magoti yetu sasa inauma na hatutapiga magoti tena. Sasa vile tutafanya, tutatumia ile lugha ambayo tunajua mnajua, na hiyo ndio tutafanya, kwa sababu tumechoka mambo saa yote kuitisha pesa ya CDF, na hii pesa ni only 2.5%. Mnaiuliza nini? Na mko na 97.5% ambayo mnataka kujua, mnataka kufanya vile mnataka. So pesa ya CDF iache kuchezewa, iache kuwa delayed, ndio inasaidia watoto wetu, ndio inaleta maendeleo katika ground. Hatutaki ichezewe hata kidogo.
Tuelekee nchini Tanzania ambako wazee kutoka nchini humo ni kundi linalokabiliwa na ufukara wa hali ya juu, ukosefu wa huduma muhimu za afya na upweke. Pia sera ambazo zinazolinda haki na stahiki zao zinaonekana kuwa dhaifu, huku wazee walio nje ya mfumo wa pensheni wakiwa ni waathiriwa wakubwa. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Ni kazi ndogo isiyo na faida inayoridhisha. Ila kwa Leonard Simba, mzee wa miaka 75 aliyekuwa mlinzi katika ubalozi wa nchi fulani mjini hapa Dar es Salaam kwa miaka 10, hii ni kazi yake pekee inayompa nusu ya mkate wake wa kila siku kwa sasa. Kutumia takribani saa 6 kukamilisha fagio moja ambalo huliuza kwa shilingi ya Tanzania 500 sawa na shilingi 22 ya Kenya. Lakini kipato chake kidogo au umri wake mkubwa si kitu anachohofia. Hofu yake kuu ni siku atakapougua tena na kuhitaji matibabu.
Hospitali naambiwa mzee, nenda ukanunue dawa. Sasa kwa kweli mimi nitapata wapi? Na mimi kama hivi unavyoniona nahangaika hapa, kipato chenyewe sikuti, biashara kama hivi haina hata faida, hauwezi kumhudumia hata mtu wote. Kwa hiyo ukiongelea habari ya huduma ya sisi wazee katika Tanzania, kwa kweli huduma duni sana.
Mzee Leonard ni miongoni mwa wazee milioni 2.6 sawa na asilimia 5.6 ya idadi ya watu wote nchini hapa. Hata hivyo, katika kundi hilo matibabu si tatizo pekee. Hali mbaya ya kiuchumi ni chanzo cha matatizo yote. Ni asilimia 4 pekee hunufaika kwa pensheni. Shirika la HelpAge International kwa nafasi yake linachagiza mabadiliko ya kisera ili kuleta maboresho chanya kwa maisha ya mzee, huku pensheni jamii likiwa swala la msingi.
Kwa hiyo sisi kama shirika bado tunaendelea kuhamasisha na kuchagiza mabadiliko hayo ya chanya ili kuweza kumpatia mzee afueni ya maisha yake kwa kumpatia angalau kiasi kinachoweza kumwezesha angalau aweze kusustain maisha yake kwa kila kipindi, kama ni mwisho wa mwezi au kila baada, kadiri ambavyo watendaji au serikali itaona inawafaa. Ni kweli changamoto ya uchumi inaweza ikawa ni kikwazo kikubwa, bado kitaendelea kuwa kikwazo, lakini bado uhai na maisha na stahiki na thamani ya mchango wa wazee katika nchi hii lazima iangaliwe nayo katika uzito unaostahili.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anakiri wazee ni kundi muhimu na wenye changamoto nyingi.
Lakini mfumo wa pensheni jamii kwa kila mzee ulioanza kujadiliwa tangu mwaka 2014, anasema ni swala litakalosubiri hadi pale miradi mikubwa ya kimkakati itakapokamilika na uchumi kuimarika.
Lakini wazee wangu, pamoja na kwamba tutajitutumua tukue, bado nchi yetu ina miradi mikubwa ambayo inachukua fedha nyingi sana, na ni muhimu miradi ile kuikamilisha ili nchi yetu isimame kwenye ule uchumi tunaosema uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hili, pamoja na kwamba na matamanio makubwa wazee wangu niweze kuwapa pensheni hata ya 30,000 kwa mwezi, lakini naomba mnipe muda.
Kwa mzee Leonard Simba na wazee wengine nchini hapa, swala la kufunga mkanda na kungojea siku njema ni jambo lisiloepukika. Lakini siku hiyo ya faraja haijulikani itawadia wakati mzee Leonard akiwa hapa au kwingineko. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, kutoka Dar es Salaam turejee hapa nchini. Mtazamaji, makazi 6,000 huko Nyando yameathiriwa na mafuriko kufuatia mvua inayoendelea kunya hapa nchini. Maji mengi kutoka ziwa Victoria sasa ndiyo ambayo yanayosababishia tabu wakazi hao. Shule na ofisi zingine za serikali zikiwemo hospitali zimeathirika pakubwa na kulemaza shughuli za uokozi, kwani baadhi ya ofisi hizi zimekuwa zikitumika hapo awali kama vituo vya uokozi.
Hii janga imetushinda sasa, tuseme nini? Kwa sababu mwaka jana tulishinda nje, sio kwa maboma zetu. Tunaomba serikali awatazame na wajue ni nini wanaweza kufanya ili hii maji iishe.
Niko na watoto wachanga, hata venye nifanye hakuna, mahali penye naweza enda hakuna, mahali popote ni maji. Sasa sijui chenye naweza fanya.
Na idara ya utabiri wa hali ya anga kaunti ya Pokot ya Magharibi imewaonya wenyeji wanaoishi nyanda za juu kuwa waangalifu zaidi wakati msimu wa mvua unaendelea, kukiwa na uwezekano wa maporomoko na mafuriko katika sehemu hizo. Kulingana na idara ya hali ya anga, sehemu za nyanda za juu zinatarajiwa kupokea mvua nyingi wiki hii itakayoleta athari mbalimbali. Wametakiwa kuhamia sehemu salama ili kujikinga na athari za maporomoko, hususan sehemu za Sondani, Tapach, Batei, Mwino na Sekera katika mlima ama milima ya Pokot ambako mara nyingi hutokea maporomoko wakati wa mvua.
There is high probability of landslides and also floods in the major rivers, even those hotspot areas of Tapach, Pati, Upper Muino, Leland area. And for those people who reside in the lowland areas, they need also to look at floods, probably in the low areas of Kongelai here, Sigor, and along the Muruny River. They need to look at probably cracks on the ground and move to several areas because of the ongoing rains. There is high probability of rain more than 20 millimeters in those areas.
Mtazamaji, muda umeturuhusu kukuarifu na taarifa hizo kwa sasa. Taarifa zaidi ni kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Hata hivyo, kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia masuala ya michezo hapa nchini na kimataifa, ambapo mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaja atakuwa ni mwenye kuchukua usukani. Hadi wakati mwingine, kwa heri.